Mtu yoyote asiyejua thamani ya muda ni mtu asiyejua thamani ya maisha. Maana maisha ya mwanadamu yamefungwa ndani ya kitu kinaitwa muda. Yoyote anayecheza na muda anacheza na maisha. Kuna mambo ambayo usipoyafanya mchana, kwa neno ile ambalo Yesu analisema, kuna mambo ambayo usipoyafanya mchana, mchana unaweza ukawa ni wakati ambao ulikuwa na nguvu ya kufanya maamuzi, unaweza ukawa ni wakati ambao ulikuwa na nguvu ya kuchukua hatua, unaweza ukawa ni wakati ambao ulikuwa hauna jambo linakusumbua, unaweza ukawa ni wakati ambao ulipata kuzisikia hizi habari popote ulipo. Inaweza ikawa ndio mchana wako ninaoongelea. Haijalishi hizi habari zimekuta kwa saa za kibinadamu za namna gani, lakini mchana naongelea ni wakati ambao unaweza kufanya maamuzi. Yesu anasema imenipasa kufanya kazi zake mchana. Yesu Kristo naye pia alijua ya kwamba kuna majira mtu akishindwa kuyatumia vizuri, yapo majira mengine huwa yanakuja kwenye maisha yake yanayoitwa usiku, majira ambayo mtu hawezi akafanya maamuzi, hawezi akaleta baadhi ya matokeo kama ambavyo ilikusudiwa mwanzo. Biblia inaongea kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari ule wa kwanza. Anasema hivi kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 ule mstari wa kwanza, katika kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya jua. Mstari wa pili anasema kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, kuna wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa vilivyopandwa. Ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema ni kwamba kuna majira ukishindwa kuyatumia vizuri hauwezi ukapata matokeo kwenye baadhi majira yanayofuata. Sasa nisikilize vizuri utanielewa. Mhubiri anasema kuna wakati wa kuzaliwa na wa kufa. Wakati wa kufa sio wakati wa kuzaliwa. Wakati wa kufa sio wakati wa kujenga nyumba. Wakati wa kufa sio wakati ambao unafanya maamuzi ya kuoa na kuolewa. Ni wakati wa kufa ndio unaitwa wakati wa kufa. Sasa.